Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana,
Ya muhimu sana katika
Mimi huyo. Mito ya baraka.
waambieni na wengine
kusifu na kuabudu
Waje.
waje, mito ya
ndani ya hizi Zaburi
Mito ya baraka.
baraka.
na maandiko mengine tutakayoweza kuyapitia baadaye. Somo letu jioni ya leo ama kichwa cha somo ni ibada na uimbaji. Ibada na uimbaji. Huyu ni Mfalme Daudi ambaye amezungumza maneno haya katika Zaburi hizi mbili. Kuna mambo makubwa ameyasema. Kwanza kabisa, ili tuende tuangalie ibada na uimbaji, nataka tuangalie sababu za kuimba. Kwa nini tuimbe wimbo mpya? Katika maandiko haya, kama wewe ni mtu makini kulisoma neno la Mungu, utaelewa ya kwamba kuimba si hiari. Kuimba ni agizo, ni amri. Hili neno linakuja kwa amri, lina komandi, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Halisemi na tuimbe, linasema mwimbieni. Kwa hiyo ni amri. Kwa hiyo mimi na wewe wote kwa pamoja, kuanzia viongozi wetu wa sifa hapa, kuanzia askofu pale na wazee wa kanisa walioko na wenzetu ambao hawako leo, tunaamrishwa kwa amri kwamba tumwimbie Bwana wimbo mpya, na nitakueleza sababu baadaye kwa nini amri hiyo iko hivyo. Sababu za kuimba wimbo mpya tunaziona katika mstari wa kwanza na watatu katika ile Zaburi ya 98 na hata ile ya 96, zote zinaanza na neno hilo, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Sababu ya kwanza, sababu hizo ni pamoja na matendo yake ya ajabu. Kwa nini tuimbe wimbo mpya? Ni kwa sababu ya matendo yake ya ajabu. Mimi na wewe umeziona ajabu za Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, mtu uliyeokoka, unayempenda Yesu, basi yako matendo ya ajabu ambayo Mungu amekutendea. Hiyo ni sababu ya kuimba wimbo mpya. Pale Mungu anapokutendea, unatakiwa uinuke uimbe wimbo mpya. Tena huo wimbo mpya haingoji ufike kwenye ibada kanisani. Hapo hapo nyumbani kwako, hapo hapo ndani ya safari yako, uimbe wimbo mpya. Mimi nimekuwa mtungaji wa nyimbo nyingi, na hasa nilipokuwa na ile kwaya ya Victory Singers pale Kinondoni kwa Bishop Swai. Kwa muda wa miaka 30 nimesimamia ile kwaya, ikatokea kuwa kwaya nzuri. Baba Askofu anajua sana. Wakati ule tulikuwa hatujui hata hizi video, lakini nakumbuka ulikuwa unakuja pale Biafra na ile kamera yako ya yuko busy sana, shangaa hicho ni kitu gani? Kumbe anakuja kutushuti tunavyoimba. Kwa hiyo anatujua. Nimetunga nyimbo nyingi nikiwa ndani ya gari nasafiri. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda Mombasa, vitu nilivyoviendea Mombasa sikuvipata pale, wakaniambia utavipata Nairobi. Kwa hiyo nikaamua kuondoka usiku wa saa 3 kwenda Nairobi. Na mimi ninaposafiri kama mwalimu wa neno la Mungu na kama mwalimu wa nyimbo, huwa sikosi kutembea na kalamu na notebook ama Basi hapo hapo na mimi sitachelewa, ninaanza kuandika. Sasa siku moja nimetoka pale Mombasa saa 3 na kwenda Nairobi, niko ndani ya basi, abiria wamejaa, tukaanza kusafiri. Na mimi ninaposafiri nimejiwekea utaratibu na kanuni yangu mwenyewe kwamba sitakuwa mkodoaji wa mambo macho huko nje, huku huku huku, labda hiyo ni mahali ambapo sijawahi kufika, ndio mara ya kwanza nasafiri. Hapo nitaangalia nione nchi ilivyo na nione vijiji na vijiji na vijiji vidogo vidogo vya njiani, lakini ni pale tunapofika pale. Kwa hiyo mimi natembea na kalamu na daftari. Bwana asifiwe. Uwe hivyo, fanya hivyo. Kama wewe ni mwabuduo halisi, kama wewe ni mwanasifa, kama wewe ni mwanakwaya, kama wewe ni mhubiri wa neno la Mungu, lazima hizo silaha uwe nazo, notebook na kalamu. Kwa hiyo nikaingia ndani ya basi, nikaanza kutulia. Basi linaenda, watu wanazungumza vya kwao, wengine wanasema haya, wengine wanazungumza habari za mipira, wengine wanazungumza matatizo yao. Mimi nikanyamaza kimya, ninatafakari hii safari ya kutoka Mombasa mpaka Nairobi kilomita 500, nitakuwa nikifanya nini kilomita zote hizi? Bwana nipe kitu. Haleluya! Ndipo Bwana akasema na mimi, nikasikia maneno fulani ndani ya akili zangu kwenye ufahamu wangu. Huo ulikuwa ni wimbo. Baada ya kusikia hayo maneno, hatimaye baadaye nikaona na sauti imekuja. Sasa na kwa kawaida nilivyojizoeza, ndivyo mara nyingi nimezipata nyimbo kwa njia hizo, na nyingi ziko kwenye CD, zimerekodiwa tayari na ni nzuri tu. Haleluya! Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Lakini huu wimbo mpya utaupata wapi? Kwa sababu Mungu ametenda mambo ya ajabu. Utapewa wimbo ama utatafuta wimbo wa kuimba kwa yale matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya. Kwa hiyo ukaja ule wimbo, ule wimbo ukaja kwa maneno yafuatayo. Napenda nikwambie haya, napenda niseme maneno yakawa yanasema hivi. Sasa sitasema maneno, nitaimba wimbo kabisa. Amen. Si niimbe wimbo kabisa. Nazungumza habari za kuimba wimbo mpya, na tutaongea mengi. Yale maneno yalipokuja ukawa wimbo sasa. Wimbo ule unasema, tangu Yesu aliponiokoa nimekuwa mtumwa wa haki, minyororo ya mwovu shetani Bwana Yesu akanifungua. Sijaona Mwokozi aliye kama Yesu, awezaye kutenda miujiza na kuokoa. Jina langu akaliandika katika kitabu cha uzima, kwa kalamu ya damu yake, ili lisifutwe milele. Anayalinda maisha yangu na kuniongoza, anayalinda maisha yangu na kuniongoza. Malaika hufanya kituo Natembea pamoja naye Yesu Bwana katika makao ya mbinguni. Natembea pamoja naye Yesu Bwana katika makao ya mbinguni. Oh, haleluya, nimeokoka. Oh, haleluya, nimeokoka. Bwana ndiye nguvu zangu na wokovu wangu. Nitapenda nimesahau kidogo, maana sijawahi kufanya mazoezi muda mrefu, sijafanya mazoezi. Bwana asifiwe. Sasa huo ukawa ni wimbo mpya. Tunafika pale Nairobi ile saa 11 asubuhi, mimi nimeshajaza diary yangu, nimeandika nawaza jinsi nitakavyofundisha kwaya yangu, halafu tutoke na ule wimbo tuje nao Jangwani. Jangwani tumeuimba siku nyingi. Haleluya! Kwa hiyo imba wimbo mpya. Sababu kwa nini uimbe wimbo mpya? Kwa sababu Bwana ametenda mambo ya ajabu. Lakini sababu ya pili, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu. Okay, wewe hujatendewa muujiza wowote, hayo maajabu hujatendewa, lakini je, hujaokoka wewe? Mkono wa Bwana haujakuokoa? Kwa wokovu huo unatakiwa kuimba wimbo mpya. Lakini si namba tatu, kwa nini tuimbe wimbo mpya? Rehema na uaminifu wa Mungu kwa Israeli. Unajua Mungu amekuwa mwaminifu mno kwa taifa la Israeli hata leo. Israeli imezungukwa na maadui, imezungukwa na vita, imezungukwa na watu ambao hawaitakii mema, wanaisagia meno. Yule waziri mkuu wa Israeli aliyeko sasa hivi anaitwa Benjamin Netanyahu, ameposti posti moja kwenye mtandao, nikawa nasoma, anasema sisi Israeli, taifa ambalo tumehukumiwa tuuawe, tufe, tusionekane duniani. Anarudia tena anasema sisi Israeli ambao, anataja miaka, ambao nchi saba za Kiarabu zilituvamia ili zituangamize, zitusukumie baharini, lakini Bwana ni mwema, yupo kwetu. Anasema sisi Israeli ambao tulirithishwa nchi ambayo ni jangwa, tena kasehemu kadogo tu, kilomita kama 800 hivi, ndizo tukaambiwa hapa ndio kwenu. Leo tumepanuka. Na mwaka 67 anasema walipiga wakapanua mipaka yao mpaka eneo ambalo si lao. Kwa nini? Anasema ili ijulikane ya kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Biblia, Mungu wa watakatifu ambao ni Waisraeli yupo kwetu. Kwa hiyo sisi kama Waisraeli wa kiroho tunaungana na ndugu zetu wa Israeli wa kimwili ili kumsifu Mungu na kumwimbia wimbo mpya. Hiyo ni sababu kubwa kwa kanisa kuimba wimbo mpya. Bwana asifiwe sana. Na mwishoni pale katika mlango wa 98 anasema kwa mkono wake mtakatifu akauhukumu ulimwengu kwa haki, ikiwa hawakumwabudu sawasawa na agizo lake. Lakini vile vile, kabla sijaondoka mahali hapo, sababu za kuimba wimbo mpya, anatoa na jinsi ya kuimba. Sikiliza, kama ambavyo jana tulijifunza kwamba Baba anatafuta waabuduo halisi. Basi tunapokuja katika habari ya taaluma yenyewe ya uimbaji, kama tunavyoona, tunapokuja kwenye taaluma yenyewe ya uimbaji, andiko linasema imbeni nyimbo za sifa, imbeni nyimbo za zaburi, kuabudu kwa njia ya zaburi. Na Mtume Paulo analizungumza hilo katika Wakolosai 3 mstari wa 16, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwenu, huku mkiimba tenzi za rohoni na zaburi. Sasa zaburi tunaimbaje? Uimbaji wa zaburi, juzi juzi tu nilikuwa napitia vitabu vyangu na Biblia yangu na kufuatilia hizi nyimbo za zaburi kihistoria zilikuwaje, nikawa napekua Ua ni baraza, nyua yale ni ile baraza kubwa kama mfano wa kanisa hili. Hili lote ni ua wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo waliingia nyuani kwa nyimbo za shukrani, wakimaliza wanapanda ngazi nyingine, wanaimba nyimbo za zaburi. Sasa nilikuwa najiuliza hizi nyimbo za zaburi zilikuwa na sauti gani? Kwenye kitabu changu kile cha kusifu na kuabudu ambacho kiko pale, nafikiri kiko pale dukani, niliacha vitabu pale. Nimesema hivi, kwa kuwa hatuna sauti ama tune ya zaburi zilivyokuwa zinaimbwa, hiyo tune imepotea, hatuwezi kuinani. Labda twende Mashariki ya Kati sasa hivi, twende pale Israeli. Siku moja ukienda Israeli tunaongozana, lakini moja wapo nitakachokifanya ni kwenda kwa hawa kwenye masinagogi yao na kwa wale mama wao, kama wanaweza kuwa na kumbukumbu ya sauti hizo za zaburi kama alivyoimba Daudi na Asaf, watuimbie. Ila kwa namna fulani mimi naweza nikatrace, naweza nikafuatilia, nikafikiria kwamba inaweza ikawa hivyo. Zaburi si nyimbo nzuri sana, kwa maana usikivu wake utasikia ile melody nzuri inayopendeza Zaburi, kwa sababu Zaburi iliimbwa kwa ajili ya maombi na wakati wanajaribiwa. Kwa hiyo zilikuwa ni nyimbo za malalamiko ama za kuomboleza. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizo tunatakiwa tuimbe. Labda tujaribu kidogo. Tunaweza tukajaribu. Nimesema kwenye kitabu changu, buni sauti ili mradi unajua maudhui ya hiyo zaburi. Maudhui yake yatakupa uimbeji, kwa sababu si kila wimbo utaimba kwa kuchangamka na si kila wimbo utaimba kama unaomboleza. Hapana, inategemea maudhui, yani ujumbe uliopo ni nini kinachoimbwa. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, ile Zaburi nafikiri ya 23, Daudi ndiye mtungaji wake.
Kesho ni yako wewe, kesho ni yako Baba,
Unajua Daudi alikuwa mtunga ile